Kwenda kwanza unajiunga nasi, unaendelea kutegea sikio, ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni, kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Tukaribisha kuifuata matangazo haya katika lugha tukufu la Kiswahili. Kwanza ni muhtasari wa habari. Miili nne ya waathiriwa wa ukatili wa wapiganaji wa ADF iligunduliwa Jumatatu iliyopita ikiwa imeharibika. Iliingizwa Jumatatu hii huko Mabau, eneo la chifu la Babila Babombi huku Ituri. Idara za usalama zilifunga nyumba kwa utaratibu mnamo Alhamisi Oktoba 10 katika kijiji cha Ngangi ya Pili, shirika lililo katika kikundi cha Munigi katika eneo la Nyiragongo linapongeza hatua hizi. Msimamizi wa kijeshi wa eneo la Irumu alikabidhi rasmi wadhifa wa uchifu Basili kwa komanda siku ya Alhamisi. Na msikilizaji, hizi tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Mpatana nasi hadi tamati. Ifuatayo ndio habari kamili. Mimi ni Ahadi wa Visika na kusomea habari hizi. Fundi mitambo ni Shadrack Mbafu Moja. Haya na mengine, endelea kujumuika nasi na kujiunga nasi katika udondozi wa habari kamili. Karibu. Hujambo tena msikilizaji, matumaini yangu ubuheri wa afya. Rutshuru. Mvulana mdogo alichimba mifupa ya nyanyake aliyefariki miaka 3 iliyopita huko Nyamilima, mji uliopo katika kikundi cha Binza ni katika eneo la Rutshuru. Alinaswa na masalia kwenye begi iliyokuwa amebeba kutoboka porini. Tukio hili la kushangaza linazua maswali mengi kati ya wakazi wa eneo hilo. Ituri. Kulikuwa na uzinduzi rasmi Alhamisi Oktoba tarehe 10, 2024 huko Komanda wa kazi ya ukarabati wa barabara ya taifa nambari 4 sehemu ya Komanda Mambasa Avakubi. Sehemu hii ina urefu wa kilomita 298. Kwa msimamizi wa eneo la Irumu, ukarabati huu utapunguza muda wa kuangalia kati na kuchangia katika uchumi wa maeneo ya Irumu na Mambasa. Ituri. Msimamizi wa kijeshi wa eneo la Irumu alikabidhi rasmi wadhifa wa uchifu Basili kwa kamanda siku ya Alhamisi kwa niaba ya wakazi wa taasisi hii ya ushonaji. Kumrazi, katibu tawala wa ufalme huu alishukuru mamlaka za kazi zote kwa kufikia maono ya mkuu wa nchi kwa kupitia chombo hiki cha ushonaji, jukwaa la kisiasa. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inanguruma moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Matangazo haya pia yanasikika popote duniani kupitia channel yetu ya YouTube pamoja na ukurasa wetu mbalimbali kwenye mitandao za kijamii sambamba na Facebook, Instagram, mtandao wa X pamoja na mtandao wa TikTok. Msikilizaji, wewe uandike Oasis Congo FM TV na matangazo haya utapata mbashara. Uko nami Ahadi wa Visika. Na tujielekeze kule Nyiragongo ambako idara za usalama zilifunga nyumba kwa utaratibu mnamo Alhamisi Oktoba tarehe 10 katika kijiji cha Ngangi ya Pili, shirika lililo katika ya kikundi cha Munigi katika eneo la Nyiragongo. Kulingana na vyanzo vya usalama, washukiwa watano wa majambazi walikamatwa na watano wakiwa na silaha zilizopatikana na maafisa wa usalama. Taarifa hizo zimethibitishwa Ijumaa na mashirika ya kiraia ya eneo hilo ambayo yanakaribisha kukamatwa kwa watu hao wanaodaiwa kuwa ni majambazi. Cheriga Sisiro, katibu mtendaji wa muundo huu wa kiraia, aliweza kuzungumza alipokuwa akiwasiliana kwa njia ya simu na BFF Msifu.
Tunapongeza kazi nzuri ambayo inafanyika ndani ya teritwari ya Nyiragongo, ambayo inaonesha waziwazi uhusiano bora ambayo unaanza onekana kati ya wakaaji na vyombo vya usalama vyenye kulinda sécurité na usalama ndani ya teritwari ya Nyiragongo.
Kwani kisha dénonciation za mingi nyumba ya mkaaji mmoja ndani ya village Ngangi 2 mu groupement Munigi chefferie ya Bukumu ndani ya territoire ya Nyiragongo, polisi imeweza kufanya mafouilles na ndani ya nyumba hiyo mumeweza kupatikana silaha tano, chargeurs nyingi sana ambazo zinakuwa ndani masasi, pia na vyombo vingi vya kijeshi ambavyo vilikuwa ndani ya hiyo nyumba ya mkaaji. Donc na hata mabandits ambao walikuwa wakitumikisha hivyo vitu kwa kutatiza usalama ndani ya territoire ya Nyiragongo nao wameweza kushikwa na wako mikono ya polisi. Donc tunaomba sasa kwa wakuu viongozi kuendelea kusoigner hiyo uhusiano bora kati yao na wakaaji ili kuchanga nguvu pamoja, sote tutaweza kupiganisha hii mambo ya ukosefu wa usalama. Tunaomba sasa pia kwa wenye kuhusika na mambo ya sheria ama ya justice waweze nao kufanya kazi yao wakisanctionner pédagogiquement hao wabandits ambao wameweza kunaswa ili kuweza kudécourager hao wote ambao wanakuwa wakitatiza usalama ndani ya territoire ya Nyiragongo. Tunapongeza hapa pia wakuu viongozi wa polisi ambao wametenda kazi hii na tunawaomba waendelee kuongeza bidii kwa kusaka zingine manyumba zote ambazo zinawazaniwa kuwa zinaweka wabandits ambao wanatatiza usalama ndani ya territoire ya Nyiragongo.
Na mlikuwa ni sauti yake Thierry Gasisiro, katibu mtendaji wa muundo wa unaotetea haki za binadamu eneo hilo. Na tujielekeze kule Ituri ambako miili nne ya waathiriwa wa ukatili wa wapiganaji wa ADF iligunduliwa Jumatatu iliyopita ikiwa imeharibika. Iliingizwa Jumatatu huko Mambau, eneo la chifu la Babila Babombi huko Ituri. Na mkulingana na Ilunga Ngoi ja mwigizaji wa kisiasa katika eneo hilo, vyombo vya jikoni na bidhaa zingine ziligunduliwa wakati wa msako uliofanywa kwenye tovuti. Mtaalamu wetu wa rasilimali anatoa wito kwa wakulima katika sehemu hii ya kusini ya eneo la Mambasa kuwa waangalifu ili wasije wakaathiriwa na mabomu ya kujitengenezea nyumbani ya asili yaliyowekwa na adui. Kasindi. Kuzorota kwa hali ya hewa ya usalama katika kituo cha mpakani cha Kasindi, vuguvugu la wananchi linalopiganisha mabadiliko sehemu ya Lucha ya kundi la Basongora linaiomba kituo cha polisi cha taifa cha Kongo kuinua hatua yake inayokataza kuhama kwa wenyeji wa chombo hiki zaidi ya saa 10 jioni. Na kulingana na mwasiliani wake Mathieu Ivoa, uamuzi huu haujafaulu kutatua tatizo la usalama tangu kuanzishwa kwake. Na alizungumza haya huku akitaka kwamba kuwepo na uingiliaji kati wa kina kwa taasisi ya usalama ili kuweza kutokomeza bayana hatua za ukosefu wa usalama katika eneo la mpakani na nje ya Uganda. Na hatimaye Rutshuru. Mageuzi ya mimea katika mashamba nje kidogo ya kiwanja katika eneo la Rutshuru ni uhueni kwa baadhi, huku wengine wakikata tamaa kumrazi kutokana na hali ya mimea yao. Kurejesha amani katika eneo la Rutshuru itakuwa muhimu sana kukuza uchumi wa wakazi wanaotarajia mavuno mazuri katika mashamba yao. Na hadi hapo nitakuwa sina la ziada, msikilizaji, natamatisha matangazo haya. Nikushukuru wewe ulijiunga nami toka mwanzo tamati. Kwa niaba ya wote walishiriki ili kufanikisha matangazo haya, jina langu mimi ni Ahadi Wavisika, fundi kwa mitambo ni Shotaki Mbafu Moja. Hadi wakati mwingine na mara nyingine tukutane kunapo majaliwa ya Mungu. Kwaherini.
Mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kuweza kusikiliza habari zetu. Unaweza kuzisikiliza mara tena kwa kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd.